Uongozi wa makardinali lakini pia na Papa Robert ambaye pia ameweza kuitakia taifa la Tanzania kuelekea kwenye uchaguzi ambapo pia tunategemea endapo tukajaliwa pumzi na afya njema basi Oktoba ndani ya mwaka 2025 free and fair election. Ni kwamba viongozi wa dini wanaitakia taifa la Tanzania kwa sababu tayari inajulikana all the way na global kabisa kwamba inafahamika kwamba Tanzania kutakuwa na uchaguzi, na hivi sasa pia siasa na mvutano mkali unaoendelea ni kwamba tayari taarifa ziko sehemu na pande zote za dunia. Kwa hiyo inafahamika na inaeleweka kabisa kwamba ndani ya nchi ya Tanzania manake soon as possible uchaguzi utaweza kufanyika na mchakato ukao unaendelea kama kawaida. Hivyo kwa uongozi na baadhi ya viongozi wa dini wanajaribu kuhakikisha kabisa kwamba wanaweka ule mwamko kwa viongozi wa kisiasa ili mradi kuhakikisha ndani ya uchaguzi basi kusiwe na mchafuko wala mtafaruko wote ambao unaweza kusababisha maafa ndani ya nchi na kusababisha pia mchafuko ndani ya nchi husika. Kwa hiyo hivi sasa mapambano makali ni kati ya viongozi wa dini kuhakikisha kabisa kwamba wanaleta msukumo mzuri kwa viongozi wa kisiasa ili mradi wasiharibu amani ya nchi husika pale panapokuwa na uchaguzi. Na sio kwa mara ya kwanza na sio tu kama ni Tanzania bali nchi zozote ambazo zimekuwa na uchaguzi basi viongozi wa dini wamekuwa wako kipaumbele kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanaitakia pia amani na kuwaweka pia viongozi wa kisiasa kuwa kwenye mwamko wa kutambua kwamba utayari inabidi uwepo katika sehemu za kampeni, lakini pia na hata pindi mchakato wa uchaguzi utakapokuwa unafanyika. Sasa ni moja kati ya taarifa ambayo tuko nayo, na nisimalize sana maneno na kumaliza sana MB zako, ile cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.